Oli?
Karibu.
Tena.
Karibu. Pita. Najua umeshtuka kuniona.
Zawadi.
Naomba tuongee.
Unataka kuniambia nini Zawadi?
Nafahamu unayoyapitia na ulivyo kwa sasa. Kama utojali, unaweza kuniambia ni kwa nini?
Unataka kujua nini Zawadi? Ama unataka tena kuniumiza kama zamani?
Rosie ni wifi yangu. Ameniambia kila kitu kukuhusu.
Zawadi. Mimi nisema kabisa kwamba mimi nilikuwa nakupenda sana Zawadi. Nilikupenda sana Zawadi. Hakuna mwanamke mwingine mimi ambaye nilikuwa nampenda kama wewe. Zawadi, tokea siku ile unaniambia unipendi Zawadi, ulivyoniacha. Zawadi, mimi niliumia sana mimi. Niliumia Zawadi mimi. Tokea siku ile mimi moyoni mwangu kuna jeraha ambao mpaka sasa hivi Zawadi siwezi kukaa kumwamini mwanamke. Na sitoja kupenda tena Zawadi. Na kila mwanamke ambaye natembea naye nitahakikisha Zawadi anaumia mara mbili yake mimi nilivyoumia Zawadi.
Zile zilikuwa ni akili za chuo. Sikuwahi kujua thamani ya moyo wa mtu.
Zawadi, kwa ajili yako mimi nimeongoza watu wengi sana Zawadi. Na wapo mpaka sasa hivi ambao watu wanaendelea kuumia. Na nakwambia nitawaumiza zaidi kwa sababu siwezi kumwamini mwanamke Zawadi. Siwezi.
Naomba nisamehe mimi Lau. Nimejifunza vitu vingi kuhusu mahusiano baada ya kuachana na wewe na kwenda kudate na yule Mchina. Hivyo basi, kama unahitaji mapenzi ya kweli, na kuomba ubadilike. Pia Rosie anakupenda sana.
Rosie. Rosie alipendi Zawadi. Rosie ni kama wewe tu. Nitamkaribisha kwenye moyo wangu, nitampenda. Ataniumiza tu Rosie. Ataniumiza mimi. Siamini Rosie. Siamini Zawadi.
Unakumbuka kipindi mama yako anaumwa, figo imefeli, alitokea msamaria mwema na kumsaidia, na hukuwahi kumfahamu ni nani.
Ndiyo, ni nani?
Ni Rosie. Alama alokuwa nayo kwenye mwili wake kakudanganya kuwa amechomwa kisu. Sio kweli.
Haiwezekani. Ni kweli?
Mhm.
Samahani mkuu. Hivi njia ya kwenda Paloti ni hii ama ni hii?
Lau, vipi?
Zawadi,
Kuna tatizo kwani?
naomba unisaidie.
Karibu sana.
Asante.
Habari za huko?
Za kwetu nzuri, sio za nyumbani.
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko wazima kabisa.
Jambo la kumshukuru
Kweli. Karibu sana.
Mimi naitwa Zawadi, ni mchumba wa Paskali.
Paskali yupi huyu Paskali?
Sidhani kama unamfahamu, ila utamfahamu soon. Kilichonileta hapa ni kuhusu Lau.
Lau. Sawa.
Lau nilikuwa naye kwenye mahusiano. After kuachana naye kafanya vitu vingi vya tofauti. So kwa situation anayoipitia sasa hivi alinifuata kaja kuniomba msamaha. Nikaona sio vizuri niseme namsamehe peke yangu wakati pembeni kuna watu wameshawaharibia sana. Hivyo nikaenda kwa mke wa mdogo wako. Baada ya kufika kule nikaongea naye, alichonishauri nije kwako. Kwa kuwa wewe ni kaka yake, naamini utajitahidi kadri uwezavyo uweze kumshawishi ili jambo liwe jepesi kwetu sisi.
Hey. Unajua kitu kimoja, Lau mimi namjua, na pia kwamba huyu Lau si tunamtafuta asubuhi na jioni. Lau huyu ni fundi wa mdogo wangu, lakini pia huyu Lau ametembea na shemeji yangu kwa kumlazimisha. Inauma sana.
Hapana, msiwekee uzito hivyo wala msiwekee ugumu kiasi hicho. Sisi sote ni binadamu. Kweli kafanya hicho, licha ya wewe kuna wengine pia amewafanyia tofauti sana.
Kwa kuwa yule ni mdogo wangu, na pia kwamba mwenyewe Lau amekiri na kuja kupiga magoti na kuja kuomba msamaha, nasema kwamba sisi binadamu ni watu wenye kusamehe kila siku, kila muda. Nasema basi kwa kuwa mimi kaka, na pia kwa kuwa na wewe umekuja mpaka kwangu, najua kwamba kweli hili jambo ni zito.
Na kuomba hapo hapo kwenye swala la kuongea naye. Kaka, niko chini ya miguu yako, please, please, please. Jitahidi kadri ya unavyoweza, asije akakunja roho.
Sawa, kuna shida. Mimi nitaongea na mdogo wangu ili mradi tupate kikao, kwa maana hili jambo tukitaka kweli kabisa tulimalize, lazima tukae chini, kwa maana kila mmoja atoe cha moyoni, ili mradi kama msamaha basi upite na kila mtu aweze kuridhika na nini na ule msamaha.
Nitashukuru sana. Hivyo basi mimi sina muda.
Sawa.
Naomba nikuache.
Sawa, nashukuru sana. Sasa sijajua kitu kimoja kwamba tayari akishakubali tukutane, sijui mimi ndakupata vipi wewe.
Swala la kunipata sio na shida. Unaweza ukaniachia namba yako ya simu?
Okay, hamna shaka. Karibuni sana jamani.
Asante.
Karibuni sana. Nadhani leo ndio siku ya kikao, si ndio?
Kabisa.
Sawa kabisa, nashukuru. Ndugu yangu. Bwana huyu ndio yule binti ambaye alikuja. Sawa. Kuja kwake akasema swala la nani la Lau.
Bro, samahani. Lau unayemwongelea ni mimi ninayemfahamu?
Cool down. Everything gonna be good.
Baby, unajua jinsi gani Lau alivyonitenda?
I know that. That's why tuko hapa saa hii. So drop down.
Bro, endelea.
Ndugu yangu, nahisi kwamba huyu Lau ambaye sisi tuna nani tunamsema hapa, na si ndio huyu ambaye unamjua. Maana huyu Lau sisi tayari ametuumiza sana katika mioyo yetu. Ndio maana hata hichi kikao sisi tupo kwa ajili yake yeye huyo Lau. Kwa maana Lau ametuma ujumbe kwamba Yupo tayari kuja kuomba msamaha mbele yetu. Kakili kakosa, na mimi nikaona kwa kuwa mimi ni kaka wa huyu bwana, nielewa, na kwa kuwa mtu yeye mwenyewe amejishusha na kuja kutaka kujirudi na kuomba msamaha, nikaona kwamba sisi ni binadamu na makosa yapo kibinadamu. Isitoshe kwamba huyu Lau bado mtoto, nielewa, Lau bado mtoto sana. Nadhani Lau labda katika lika lenu nyinyi. Sasa mimi naona tusiongee sana kutokana Lau mwenyewe yupo, basi nikamwite ili aje hapa aombe samani, aje aseme kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yake na tumuelewe.
Bro, samahani, naomba kuuliza tena. Ni huyu Lau tunayemwongelea, wewe ni nani yake?
Sawa kabisa.
Seriously?
Naomba nimuite jamani. Lau, ongea nao sasa.
Ndugu zangu, kaka zangu, mi niko mbele yenu hapa, naomba msamaha wenu. Kile ambacho nilikuwa nakifanya ilikuwa sio kwa akili yangu. Nilikuwa nafanya ujinga nikiamini kwamba nawakomoa watu wengine, lakini nimejikuta mimi sina amani kwenye maisha. Naishi hapa mara pale, amani imetoweka, na mimi nitaishije huku na viziwa viziwa? Nimekuja kuomba msamaha ndugu zangu, mnisamehe ndugu yangu, nilichokifanya sio kizuri.
Kati ya vijana ambao nilikuwa nawaamini ilikuwa ni wewe, na ndio maana kila shughuli nilikuwa napita wewe, lakini nashangaa umenibadilikia, fanya vitu vibaya sana. Kwa kuwa nyuma yapo brother ameshanisihi na kunionya na pia na kunipa maneno ambayo sikuwahi kuyasikia. Kaka yangu kanisihi. Of course kwa mimi binafsi nilikuwa nikifanya chochote kibaya sana, lakini brother amenikanya sana. Mimi kutoka moyoni mwangu nimekusamehe, nimekusamehe kutoka moyoni mwangu nimekusamehe, ila kitu ambacho nitakusihi ni kwamba inatakiwa uhame pale kwenye ule mtaa, usionekane kabisa, sawa?
Sawa, nitahama pale, nitaondoka.
Najua bro, yaani mimi sijui hichi kigugumizi anakipatia wapi. So kila mimi nikimwangalia nachukua na hasira zaidi. Kejeli na madharau aliyokuwa ananionyesha mimi barabarani, ananicheka. Lakini okay, hii ni kwa ajili ya mke wangu mtarajiwa na kwa ajili ya nyie. Sina neno wala sina shida naye tena, ila kama atakuwa vitu vyote kavifuta, ujinga wake aliofanya, tutakuwa sawa. Ni hivyo tu.
Asante. Asante sana brother. Asanteni sana. Mimi sitarudi tena. Asanteni kwa msamaha wenu ndugu zangu.
Sasa jamani, kwa kuwa Lau tayari keshaomba msamaha, si ndio jamani? Nadhani kwamba sote sisi tumemsamehe. Kwa kuwa tumemsamehe, basi Lau nyanyuka, Tupeane mikono, mambo mengine yaendelee.
Kabla ya kupeana mkono, kuna jambo ambalo ni isitoshe niweke wazi kuwa tunafanya sherehe ya ndoa yetu siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ningeomba uweze kushiriki.
Hongera sana ndugu yangu, hongera sana kabisa. Jambo la heri, jambo zuri. Mungu afanyeni mwepesi, ndoa iishe salama, na sote tupo humo, sote tutakuja mzee. Mzee, sote tutakuja.
Deception.